Kule mkoani Mbeya, baada ya siku mbili kupita tangu kutokea vurugu kati ya jeshi la polisi mkoani humo na wananchi wa mtaa wa Iyela jijini humo kufuatia kifo cha kijana Allen Achilles mwenye umri wa miaka 20 aliyefariki dunia muda mfupi baada ya kutoka mikononi mwa jeshi la polisi, na jeshi hilo limekana kuhusika na kifo cha kijana huyo. Samson Charles ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Mohamed Mpinga amesema jeshi hilo halihusiki kwa sababu kijana huyo alitoka mikononi mwa jeshi hilo na kuondoka na ndugu zake baada ya kudhaminiwa akiwa salama.
Kwa hiyo alipoondoka kituoni alikuwa na hali nzuri, alikuwa mzima, akachukuliwa na ndugu zake. Walipofika nyumbani, sasa sijui kama alipata maradhi gani, baadaye ndio kampeleka hospitali ya mkoa, taarifa tulizopata, na baadaye rufaa, ndio mauti yakamkuta. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wakati anatoka mikononi mwa jeshi la polisi hakukuwa na madhara yoyote ambayo alipigwa. Vile vile swala la PF3 limezungumziwa, swala la PF3 kwamba kwa nini tulikataa kumpa PF3. PF3 inatolewa kama kuna madhara fulani, amepigwa, labda ni ajali, lakini tusingeweza kutoa PF3 kwa sababu sisi hatukumpiga.
Akitoa taarifa ya chanzo cha kifo hicho, mkurugenzi wa hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya Dr. Godlove Mbwanji amesema kijana huyo alifariki muda mfupi baada ya kufikishwa hospitalini hapo, na kueleza kuwa taarifa zilizoandikwa kwenye kitabu cha taarifa za wagonjwa cha hospitali hiyo zilionyesha kuwa alikuwa amepigwa na kuumia ndani kwa ndani. Kwa upande wake, mama mlezi wa marehemu Allen, Alice Mapunda, ameeleza kuwa wakati wanamchukua kijana wao hospitalini alikuwa analalamika kuwa anajisikia maumivu makali sehemu za tumbo, huku akiwa na majeraha mikononi na kichwani, na mama mdogo wa marehemu Justin Kilasa akidai kuwa kijana huyo hakuwa mzururaji kama ilivyodaiwa na jeshi la polisi, na badala yake alikuwa anafanya biashara zake za machungwa na jioni kwenda kanisani.
Alipowaona maskari akawaambia wenzake, jamani, maskari hao wanakuja. Wenzake wakakimbia. Sasa naona sijui alikopo hana hili wala lile, wakamkamata. Wakasema kwa nini umewambia wale wa kwenye pulu wakimbie? Ikawa ndio shida hiyo hiyo, wakabeba mtoto kuenda naye polisi huko, akapiga mpaka jana wanampeleka hospitali akanafariki. Yaani yule mtoto hajawahi gombana na mtu, na hiyo ndio sababu ya vijana kuandamana, kwa sababu hajawahi kuwa mgomvi. Yaani hanaga mambo ya ajabu ajabu. Yeye yake alikuwa akitoka kwenye biashara zake, anashinda kwenye geto lake na kanisani basi.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mbeya ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo William Ntinika akiongozana na baadhi ya kamati hiyo walifika nyumbani kwa wazazi wa marehemu na kuwapa pole wanandugu.
Kwa upendo kama Mungu anavyotupenda, tuzidi kuendelea kumwomba Mungu sana.
Ntinika alitoa rambirambi ya shilingi 200,000 na kuahidi kuwa serikali itagharamia mazishi ya kijana huyo ikiwa ni pamoja na kukodi gari la matangazo pamoja na chakula.
Tumwombe Mungu atutie nguvu katika kipindi kwa upendo kama Mungu anavyotupenda,
Vile vile amesema wameshakubaliana na ndugu wa marehemu mazishi yafanyike kesho baada ya taratibu za kisheria kukamilika.
tuzidi kuendelea kumwomba Mungu sana.